Ukuaji wa sayansi na teknolojia umepelekea kupatikana kwa mambo mengi ambayo yamekuwa yakitushangaza kila siku. Vitu kama ndege, rocket au hata meli vilikuwa ni vitu vilivyoshangaza sana ulimwengu wa miaka ya nyuma. Lakini kwa sasa hivi mwanadamu amefanikiwa kuweza kutengeneza mambo makubwa kwa msaada wa sayansi na hata kumtengeneza robot anayefanania kila kitu na mwanadamu. Lakini kutokana na ukuu wa Mungu, mwanadamu amefanya kila kitu katika roboti huyu na kukifanikisha, kasoro kumpulizia pumzi. Huyu ni roboti wa kwanza kufahamika dunia nzima na kupewa uraia katika nchi ya Saudi Arabia, kisha kutambulika kama mwanadamu. Roboti huyu anafahamika kwa jina la Sophia. Leo utamjua mwanasayansi maridadi aliyemtengeneza roboti huyu. Pia utajua miaka, marengo pamoja na nchi alizowahi kuzitembelea roboti Sophia. Hivyo kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, chukua sekunde chache kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya like kama una shauku ya kutaka kumjua roboti Sophia. Sophia ni robot aliyetengenezwa nchini China, Hong Kong katika kampuni maarufu ya utengenezaji robot iitwayo Hanson Robotics. Roboti huyu alitambulishwa kwa mara ya kwanza siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2016 na ni robot ambaye alitengenezwa kwa teknolojia kubwa na jopo la wanasayansi waliokuwa chini ya David Hanson, mmiliki wa kampuni hiyo ya Hanson Robotics. Roboti huyu hayupo peke yake, kwani kuna roboti wengine wengi waliotengenezwa sehemu mbalimbali duniani. Lakini kinachomfanya roboti huyu kuwa maarufu na kupendwa na watu wengi ni kutokana na uwezo alionao. Wakati ukifanya naye mazungumzo, ana uwezo wa kukunja ndita, kutabasamu, kucheka au hata kushangaa. Lakini pia endapo utamuuliza swali, ana uwezo wa kufikiria kama mwanadamu kisha kutoa jibu. RobotSophia ametengenezwa kwa mfumo wa speech recognition, yaani utambuzi wa maongezi, kwa mfumo wa alfabeti kwa kusaidiwa na network ya Google. Hivyo ukimuuliza swali lolote, atafikiria kwanza kisha kukujibu kwa kuongea. Lakini sio kuongea pekee, bali anaweza mpaka kuimba. Na haya yote amekuwa akiyafanya kwa kutumia lugha ya Kiingereza pekee. Kipengele cha pili, mwili wa Sophia. Macho yake yametengenezwa na kamera zilizounganishwa na mfumo wa kompyuta unaomfanya aweze kuona na kutambua vitu vizuri. Na mpaka kufikia mwaka 2018 mwezi wa kwanza, Sophia alitengenezewa system inayomfanya atembee, achezeshe viungo vyake wakati wa kuongea au kushika baadhi ya vitu. Mbali na hilo, ilipofika mwaka 2019, roboti huyu alikuwa na uwezo wa kuchora picha za vitu mbalimbali kama sura za watu pamoja na kadhalika. Kipengele cha tatu, mahudhurio ya Sophia sehemu mbalimbali. Siku ya tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 2017, Sophia alipewa ubalozi wa kuzindua maeneo mbalimbali barani Asia na ukanda wa Pacific, maarufu kama United Nations Developed Programs, maarufu kama UNDP. Na ukiachana na hilo, roboti huyu ameonekana katika magazeti na hata video za nyimbo mbalimbali kama The White King pamoja na filamu ya series inayofahamika kwa jina la Metropolis aliyocheza kama Maria the Robot. Moja kati ya vitu vinavyovutia zaidi kumuhusu RobotSophia ni kwamba Disemba mwaka 2017 alipata rasmi uraia wa nchi ya Saudi Arabia. Hivyo ukae ukitambua kwamba ana haki ya kupiga kura pamoja na haki ya kuolewa nchini hapo. Nikukumbushe kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini kwa mwendelezo wa video nyingi kama hizi. Asante na karibu sana Bongo Plus.